Asifiwe.
Welcome again today.
Karibu tena leo.
This is Christian Church International Kasarani.
Hii ni kanisa la Christian Church International Kasarani.
We want to welcome all of you, our viewers, wherever you are.
Watazamaji wote tunawakaribisha nyote mahali mlipo.
My name is Pastor Joseph Mutie.
Majina nami ni Onesimus Mutuku.
Let us pray.
Hebu tuombe.
Our dear Father and our God,
Baba wetu mpendwa na Mungu wetu,
we thank you this morning.
tunakushukuru asubuhi ya leo.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa neema,
We thank you for your purpose that you have for us today,
tunakushukuru kwa kusudi ulio nayo kwa ajili yetu leo,
that you have made us to come into this place,
kwamba umetufanya kuja mahali hapa
that we may lift up your holy name,
ili kwamba tuinue jina lako takatifu na kwamba tukuabudu.
and the Lord, we may worship you. We bless you and we give you glory.
Twakubariki na kupatia utukufu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
We want to hear the word of God this morning,
Tunataka kusikia neno la Bwana asubuhi ya leo.
and I want us to read a portion of the scripture
Nataka nisome sehemu ya maandiko,
in the book of Luke, chapter number 12,
kitabu cha Luka kifungu cha 12
verse number 35 to verse number 40.
mstari wa 35 hadi 40.
Let me read.
Wacha mchungaji asome.
Let your waist be girded and your lamps burning, and you yourself be like men who wait for their master when he will return from the wedding, that when he comes and knocks, they may open to him immediately. Blessed are those servants whom the master, when he comes, will find watching. Assuredly, I say to you, that he will gird himself and have them sit down to eat, and will come and serve them. And if he should come in the second watch, or come in the third watch, and find them so, blessed are those servants. But know this, that if the master of the house had known what hour the thief would come, he would have watched and not allowed his house to be broken into. Therefore, you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Hallelujah.
Haleluya.
Today we are going to look at the subject watching.
Leo nataka tuangalie kuhusu kutazama,
Being watchful.
kuwa mwangalifu.
Jesus gave this parable,
Yesu alitoa mfano huu.
and he was teaching his congregation about watching.
Alikuwa anafunza kusanyiko kuhusu kuwa waangalifu.
And he says, blessed is that servant
Anasema kwamba abarikiwe yule mtumishi,
when the master returns from the wedding,
kwamba Bwana atakaporudi kutoka kwa harusi
he will find the servant watching.
atapata yule mtumishi akiwa anaangalia,
So that immediately he knocks the door,
kwamba tu anapobisha mlango
the servant may open,
yule mtumishi anaweza fungua
and the master may come in.
na Bwana apate kuingia ndani.
And the Bible says, it does not matter the time when the master will come.
Biblia inasema haijalishi ni wakati gani ambaye Bwana atakuja.
You know, the master should come at whatever time.
Bwana anaweza kuja wakati wowote.
The master could not be controlled.
Bwana hawezi akazuiliwa.
You cannot control the time of the master.
Huwezi ukaangalia muda wa Bwana wako.
Hallelujah.
Haleluya.
I love this.
Napenda hii.
But blessed is that servant.
Lakini heri yule mtumishi.
You know, brethren, we have been called that we may be watchful.
Wapendwa, tumeitwa ili kwamba tukapate kuwa waangalifu.
We don't know the time that we have here on earth.
Hatuna ufahamu ni muda gani tuko nao hapa duniani.
We don't know the number of our days.
Hatujui siku za maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today we can be here,
Leo tunaweza kuwa tuko,
but tomorrow we may not be here.
lakini kesho tunaweza kosa.
But the Bible says, blessed is that servant
Lakini Biblia inasema heri yule mfanyikazi,
if the master comes in the first watch,
kwamba Bwana atakapokuja katika mtazamo wa kwanza,
or comes in the second watch,
ama akuje kwa mtazamo wa pili,
or comes in the third watch.
ama mtazamo wa tatu.
I don't know which is the first In the night.
Lakini nataka niamini kama ilikuwa ni usiku,
The first watch would be between 7 and 9 in the night.
mtazamo wa kwanza ungekuwa kuanzia saa 1 mpaka saa 3.
That is a very comfortable time for everyone.
Huo ni wakati ambao umetulia kwa kila mtu.
Everyone will be ready in the first watch
Kila mtu atakuwa tayari kwa mtazamo wa kwanza,
because it is a time convenient for all.
kwa sababu ni wakati ambao uko sawa kwa kila mtu.
But the second watch,
Lakini mtazamo wa pili,
I want to believe it is a time between 9 to midnight.
nataka niamini kwamba ni kuanzia saa 3 mpaka katikati ya usiku.
Now things are getting more harder.
Mambo yanaendelea kuwa magumu.
The sleep is somehow tempting.
Ule usingizi unaendelea kuleta majaribio.
And now the number of the watchful servant are going to come down.
Na sasa wale ambao wanatazama wanaweza shuka chini wakuwa wachache.
Hallelujah.
Haleluya.
But the Bible says it doesn't matter.
Lakini Biblia inasema haijalishi.
I want to see another watch also.
Nataka kuangalia mtazamo mwingine pia.
The Bible says he can also come in the third watch.
Biblia inasema anaweza kuja kwa mtazamo wa tatu.
And there Jesus said, blessed is that servant
Na Yesu akasema abarikiwe yule mtumishi
who is found watching
ambaye atapatikana akiwa macho
in the third watch.
katika mtazamo wa tatu.
The third watch should be between noon and maybe 3 in the morning.
Mtazamo wa tatu unaweza kuwa katikati ya usiku wa manane mpaka saa 9.
That is a very delicate time.
Huo ni wakati ambao ni hatari sana,
That is a time when the sleep is so much tempting.
wakati ambapo usingizi una majaribio mengi,
And it is only few people who can watch at this third watch.
na ni wachache tu naweza kuwa macho wakati kama huu, mtazamo wa tatu.
I want to say the third watch is a time full of temptation.
Nataka kusema mtazamo wa tatu umejaa majaribio mengi.
That is a watch when every wave is raging.
Huo ndio mtazamo ambapo kila mawimbi inayumba.
That is a time when the pleasures of this life are on a high note.
Huo ndio wakati ambapo zile hali za mfumo wa maisha imekuwa juu sana.
That is a time when the devil is tempting like never before.
Huo ndio wakati shetani analeta majaribio zaidi kuliko mwanzo.
But I want to say, blessed is that man who knows that he has a duty.
Lakini nataka niseme, heri yule mtu ambaye anajua ako na
Duty of watching and waiting for the master.
jukumu la kutazama na kumngojea Bwana,
So that when the master comes again,
ili kwamba Bwana atakapotokea tena
he may get in.
atapata kuingia ndani,
He may knock the door.
atabisha mlango
And the servant will be ready.
na mtumishi atakuwa tayari.
I want to assume when the master knocks the door,
Nataka kuhakikishia kwamba Bwana akibisha mlango,
he will not wait 10 minutes on the gate.
hata ngojea mpaka dakika 10 ziisha akibisha,
He will not wait even 2 minutes at the gate.
hata ngojea pale kwa mlango dakika 2,
He will just knock the door.
atabisha tu mlango,
And immediately the servant will open the door.
na hapo hapo yule mtumishi atafungua mlango
And he will let the master in.
na atakubalia Bwana ingie ndani.
The Bible says that when the master will come,
Biblia inasema kwamba Bwana atakapotokea
and the door is open immediately,
na kwamba mlango ufunguliwe kwa haraka,
he will sit down and he will dine with the servant.
ataingia keti na atakula pamoja na yule mtumishi.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. I want to tell you something, brethren.
Nataka nikwambie kitu mpendwa,
We have been called that we may wait for our Lord Jesus.
tumeitwa ili tumngojee Bwana Yesu Kristo.
We know not the time when he is coming.
Hatuna ufahamu atakuja wakati gani.
Neither do you know your days here.
Hujui siku zako ni ngapi hapa, lakini Biblia inasema heri yule mtu.
But the Bible says, blessed is that man. And Jesus said, if the servant would have known
Na Yesu akasema kama yule mtumishi angejua
the time when the thief would come.
wakati ule mwizi ataingia.
I know each one of us, we really hate the thief.
Najua kila mmoja wetu huwa tunachukia sana mwizi,
Because a thief is not a friend of anybody.
kwa sababu mwizi sio rafiki wa mtu yeyote.
He comes to steal and to destroy.
Anakuja kuiba na kuangamiza.
And so if anything had told you that Will come tonight,
Chochote kingekuambia kwamba mwizi atakuja usiku,
you will not slumber.
Hautaweza kusinzia.
You will keep watching
Utakuwa tu mwangalifu,
because you have an information
kwa sababu uko na ufahamu
that the thief will come.
kwamba mwizi atatokea.
You will stay and watching
Utakaa ukiwa macho,
so that when the thief comes,
ili kwamba adui ama mwizi akija
you may attack that thief.
uweze kumweze kumwadhibu yule mwizi.
How much more is our Master Jesus?
Ni zaidi sana kiasi gani Bwana Yesu,
If people can stay the whole night waiting for that thief
kama watu wanaweza kukaa wakingojea yule mwizi,
because they have information
kwa sababu wako na ufahamu
and they refuse to slumber
na wanakataa hata kusinzia,
because they want to ensure that their property is not taken away.
kwa sababu wanataka kuhakikisha kwamba mali zao zitatwaliwa,
And even the property might not be so much of value.
na hata zile mali zinaweza kuwa sio za dhamana sana.
How much more is the master of our souls
Ni zaidi sana kiasi gani Bwana wa maisha yetu
who is coming to take us home,
ambaye anakuja kutupeleka nyumbani,
who is coming to take us to that city
ambaye anakuja kutupeleka kwa ule mji
where there is no darkness, where there is no crying, where there is no darkness.
ambapo hakuna giza, huko hakuna kulia, hakuna giza.
I want to tell you, the Bible says, in that city of God, there is no need of light,
Nataka nikwambie, Biblia inasema kwa huo mji wa Mungu hakuhitaji mwangaza,
because the Lord Jesus himself, He is the light of the city.
kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe yeye ni nuru ya ule mji.
How I desire that city.
Jinsi ninavyohitaji huo mji, ninapokumbuka mji ule,
When I remember that city, the Bible says the builder of this city
Biblia inasema yule mjenzi wa yule mji
and the architect is God himself.
na yule mtengenezaji wa ule mji ni Mungu mwenyewe.
When I think about this city,
Ninapofikiria ule mji,
it tells me to keep on watching.
inaniambia tu niwe macho kila wakati.
It doesn't matter whatever time the master is coming.
Haijalishi ni wakati gani Bwana atakuja,
Even if he comes on the third watch,
hata akikuja kwa mtazamo wa tatu.
let me invite you, my brother, that you need to gird up your loins.
Wacha nikualike ndugu yangu, unapaswa uchunge maisha yako,
You need to prepare yourself.
jitayarishe mwenyewe, unapaswa uwe macho,
You need to be watchful, because the master can come in time.
maana Bwana anaweza kuja wakati wowote.
Those who are watching at me, I want to assure you today that there is a call to be watchful,
Wale wananitazama, nataka nikuhakikishie leo kuna mwito kwamba tuwe waangalifu,
because the Lord Jesus comes
maana Bwana Yesu anakuja.
and no one knows the hour.
Hakuna mtu anajua saa,
Even himself, the Lord Jesus, he said, I know not the hour.
hata Yesu mwenyewe akasema kwamba hata sijui saa.
It is the secret of God the Father himself.
Hiyo ni siri ya Mungu Baba mwenyewe.
Hallelujah. And I want to tell you, those who are watching at me,
Haleluya. Nataka niwaambie wale mnanitazama,
maybe you are fearing Corona so much,
labda unaogopa korona sana,
it may not take you home.
labda huenda ikawa haitakupeleka mbinguni,
But the Lord Master can come anytime.
maana Bwana anaweza kuja wakati wowote.
When we have this information
Wakati tuko na ujumbe huu
that the Lord Jesus is coming, or maybe our days, we don't know the number of our days.
kwamba Yesu anakuja, ama hatuna ufahamu juu ya siku zetu, tunahitaji kuwa tayari, tunahitaji kujitayarisha.
We need to be ready. We need to be ready. Hallelujah.
Haleluya.
Even if we were to wear those masks,
Hata kama tutavaa hizi barakoa,
if you know the Lord Jesus was coming, you need to be more prepared.
kama unajua Yesu anakuja, wahitaji kuwa tayari zaidi.
Oh, like Amasheka.
Haleluya, haleluya.
I want to tell you something, my dear brother.
Nataka nikwambie kitu mpendwa,
I feel so much energized in the inside
nahisi kwamba nimetiwa ndani nguvu nyingi,
because I know the Lord Jesus is coming.
maana najua Yesu anakuja.
And some of the things that we are seeing today,
Mambo ambayo tunaona leo,
these pandemics and all these scaring and diseases,
hizi tauni na magonjwa ambayo yanatisha,
they are signs of end time.
hizi tu ni ishara za mwisho wa dunia.
And Jesus said, woe unto the inhabitants of the earth,
Na Yesu akasema, ole wao wakaao katika dunia,
because they don't know how to interpret the time.
maana hawajui kujua nyakati.
I want to tell you who are looking at me and watching at me,
Nataka nikwambie wewe unanitazama na niangalia,
we need to know the time is near.
tunahitaji kujua wakati muda uko karibu,
And the Lord Jesus Somebody, maybe you are watching at me and you are saying, servant of God, I am not prepared.
Nataka niombe na mtu, labda unanitazama unasema, mtumishi wa Bwana, hata sijajitayarisha.
There are some times when I slumber
Kuna wakati mwingine nimekuwa nikisinzia
and I find myself in a deep sleep.
na ninajipata niko katika usingizi mnono.
And if the master could have come at such a time,
Labda Bwana angekuja wakati kama huo,
I know I could not have gone with him.
najua singeambatana naye.
I want to pray with you today.
Nataka niombe na wewe.
Maybe somebody is watching at me.
Labda mtu ananitazama, uko pale tu bado uko macho,
You are still watching. But the temptation of slumber
lakini majaribio ya kusinzia
is pulling you so much, and you are not sure whether in the next 5 hours you will be watching.
yanakuvuta sana, na una uhakika kama masaa kama 5 yanakuja utakuwa uangalifu.
You need something to strengthen you.
Unahitaji kitu ikutie nguvu.
I want to pray with you that the Lord may give you strength, that the Lord may increase that ability to watch,
Nataka niombe na wewe ili kwamba Bwana akupe nguvu, Bwana akutie nguvu za kungojea, ili kwamba uwe macho kila wakati.
so that you may remain watching. If you are such a person, just lift up your hand wherever you are.
Kama ni mtu aina hiyo, inua mkono wako mahali ulipo na tutaenda kuomba na wewe.
I will pray together with you. My dear Father, in the name of Jesus, I thank you for your word.
Baba mpendwa, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa neno lako.
You are faithful.
Wewe ni mwaminifu
God, you know our lives.
Mungu, unajua maisha yetu.
You can see that somebody
Unaweza kuona yule mtu ambaye amekuwa akitazama,
who has been watching, but the temptation to slumber has been too much.
lakini majaribio ya kusinzia yamekuwa mengi.
I pray the Lord, you may grant them your Holy Spirit,
Naomba kwamba Bwana utaenda kuwapea Roho Mtakatifu,
that they may be strengthened in the inside.
kwamba utawatia nguvu za ndani.
Lord, I want to thank you for that viewer who has already been sleeping.
Bwana, nakushukuru kwa yule mtazamaji ambaye amekuwa akilala,
And if you could have come at such a time,
na kama ungetokea wakati kama huo,
he or she could not have been ready to open the door.
yeye angekuwa tayari kufungua mlango.
I pray for such in the name of Jesus.
Naombea mtu wenye hiyo kwa jina la Yesu,
The Lord, you may make them to wake up
kwamba Bwana utaenda kuamsha
and to sit on the seat of watchfulness.
na wataenda kukaa katika hali ya kutazama na kuangalia.
Lord, I thank you.
Bwana, kushukuru na kushukuru kwa ajili ya kanisa.
I thank you for the church. I thank you for this nation.
Asante kwa taifa letu.
I pray in the name of Jesus, the Lord, we may be ready for your coming.
Naomba kwa jina la Yesu kwamba Bwana tuwe tayari kwa ajili ya kuja kwako.
I thank you and I bless you.
Nakushukuru na kubariki kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Before we conclude our service today,
Kabla tumalizie ibada yetu leo,
we cannot do so without giving our offerings.
hatuwezi tukafanya hivyo pasipo kutoa sadaka zetu.
And therefore, get ready to give your offering.
Kwa hivyo jitayarishe kutoa sadaka yako.
We are giving our offering through online,
Tunatoa sadaka zetu kupitia kwa mtandao.
Lipa na M-Pesa.
Unaweza lipa na M-Pesa.
So please go to your mobile phone
Ingia katika simu yako
on M-Pesa,
na uende kwa M-Pesa yako,
Lipa na M-Pesa, select pay bill.
uangalie paybill hapo,
Then you put 402
weka 402
3805.
3805, 402 3805, na account number ni jina lako, na Yesu Bwana atakubariki.
402 3805. Account number is your name. And the Lord will bless you. May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May the Lord bless CCI Kasarani.
Mungu abariki kanisa CCI Kasarani.
May the Lord God bless our viewers.
Mungu Bwana Mungu abariki kila mtazamaji.
God bless you, and we meet again on the next Sabbath.
Mungu abariki, tukutane katika Sabato iliyo.
Bye bye.
Amen.
Amen.
Amen.